Dhamira yake kubwa ni kutembelea anga lote na kufuatilia mambo yote yanayohusu Uislamu na Waislamu na kuleta kwako punde tu anapozipata. Hudi Hudi.
Hii hapa ni Zainab Online TV. Kama bado ulikuwa hujasubscribe, fanya kusubscribe ili twende sambamba zaidi. Kama kawaida yangu mimi Hudi Hudi ni kutembea katika maeneo yote na kuweza kuhakikisha basi kuweza kujua changamoto mbalimbali katika maeneo mbalimbali hususan misikiti pamoja na taasisi zingine. Na leo nimeweza kufika katika maeneo ya Machinjioni. Hii ni kata ya Mandu. Kuna kituo cha kulelea watoto wanaoishi katika mazingira magumu. Na hapa nimekutana na viongozi katika kituo hiki. Tutazungumza nao mambo mbalimbali hususan katika masuala mazima ya changamoto pamoja na maendeleo. Na hapa atatupatia historia kwa ufupi toka wameanzisha kituo hiki na kilianzaje mpaka kufikia hatua hii. Karibu.
Kwa majina yangu mimi naitwa Salum Juma Khatibu, ninaishi mtaa wa Mandu Shigunga hapa kata ya Mandu wilaya Nyamagana. Mimi ndio mwenye kituo cha Taufiki Orphanage Center kilichopo maeneo haya ya Shigunga, jirani kabisa na shule ya msingi Shigunga, kwa jina maarufu lingine ni Machinjioni, Mwanza mjini. Kilichotusukuma sisi ni kwanza, si tulianza na madrasa, tukawa tumefungua madrasa, ilikuwa ni mwaka 2011 eneo la Ghana kule Kilimahewa. Wakati tumefungua hiyo madrasa, watoto waliokuwa wanakuja kusoma, miongoni mwao kulikuwa na watoto yatima. Tukawa tunaona kama wanakuwa katika hali fulani tofauti na watoto wengine. Tukagundua kwamba kumbe mtoto yatima huwa anajihisi unyonge fulani pale anapokuwa anaona kwamba kuna baadhi ya vitu havipati, hususani yale malezi au upendo kutoka kwa baba mzazi au mama mzazi. Kwa hilo likatusukuma sisi kuweza kuanza kuwa karibu zaidi na wale watoto walikuwa wakisoma pale madrasa, na tukaona kabisa kuwa karibu nao kuna wafanya wanafarijika na kuna wafanya wajisikie kuwa kama vile wana wazazi, sio yatima tena. Wakawa wanachangamka na masomo yao yakawa yanaendelea vizuri, na maendeleo yakawa kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, yalikuwa ni mazuri sana. Kwa hiyo hapo ndio tukagundua kwamba kuna haja na umuhimu wa kuchukua watoto yatima na kuanza kuwalea. Hivyo tulianza na baadhi ya watoto ambao tulikuwa nao pale madrasa, tukawalea, tukaendelea hivyo, tukawa nao kama familia, na alhamdulillah walifanikiwa, walikuwa wakamaliza masomo yao, na wengine mpaka sasa hivi tayari walishaolewa, wanaendelea na familia zao. Tumeendelea na utaratibu huo hadi ilipofika mwaka jana, tukaamua kufikiria kwamba tusajili tuwe kama kituo, kwa sababu tulifikiria kwamba tunawalea watoto lakini huwezi kujua nini kinaweza kikatokea au shida ipi inaweza ikatokea upande wa watoto. Halafu ikaonekana kwamba kwa nini mlikuwa mnaishi na hao watoto pasi na kuwa mmesajiliwa kama kituo. Kwa hiyo tulifuata taratibu zote na alhamdulillah ustawi wa jamii walishirikiana na sisi hadi tukafanikiwa swala la usajili. Basi ndipo tukaendelea kuwa tunalea hawa watoto. Lakini pia tulikaa mimi na mke wangu tukatafakari na kuona kwamba kuna watoto wengi yatima na wanaoishi katika mazingira magumu ambao wana uhitaji mkubwa na uhitaji maalum kama watoto wengine, lakini hawapati mahitaji yale kwa wakati au hawapati yale malezi stahiki kama watoto wengine. Hivyo hiyo ikatusukuma kwamba tukaonelea ni bora hata kama tuna uwezo mdogo, lakini basi kwa uwezo wetu mdogo tujitahidi kadiri ya uwezo wetu tulee watoto. Tukawa tumeanzia hapo na alhamdulillah tukaendelea vizuri mpaka hapa tulipofikia. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo.
Mpaka sasa hivi tuna watoto takriban 18. Hapo mwanzo walikuwa wengi kiasi, walikuwa wamezidi, walikuwa karibu 24, lakini kutokana na wengine kuwa wanafikia umri fulani wa kuhitaji kujitegemea na wengine kuendelea na masomo ya ziada, wakawa wanaondoka, tukawa tunawatoa katika utaratibu maalum. Na sasa hivi kuna wengine wako chuo, kuna wengine tayari wameajiriwa wanafanya kazi. Kwa hiyo tulionao sasa hivi ni watoto 18. Changamoto kiukweli zipo, na tulijitahidi kadiri ya uwezo kuweza kukabiliana na hizo changamoto. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, ustawi wa jamii walitupa ushirikiano mzuri, wakatusaidia ili kukabiliana na hizo changamoto, wakitupa ushauri na njia za kutumia ili kuweza kufanikisha kuzivuka hizo changamoto.
Ndugu yetu pia ukitueleza changamoto zinazokabili kituo hiki kwa ujumla, ni zipi labda?
Kwa sasa changamoto tunazo, ukizingatia ni kama bado ndio tunaanza, kwa sababu ukifikiria toka tumesajili, maana mwanzo tulikuwa tunaishi kama familia, kuna vitu vingi tulikuwa hatuvifahamu kwamba ukishasajili kama kituo huwa kuna masharti tunapewa na kuna baadhi ya vitu tunatakiwa vitekeleze. Kwa hiyo tulikuwa tunaishi kama familia. Sasa baada ya kuwa tumesajili, changamoto tulizonazo sasa hivi, tunatakiwa eneo letu kwanza liwe na fensi iliyo imara, hali ambayo sasa hivi ni changamoto kubwa kwangu au kwetu kutokana na hali yangu mimi ya kipato changu. Hilo ni la kwanza. Lakini nimejitahidi, namshukuru Mwenyezi Mungu, baada ya kuelezwa hilo, nimejitahidi kadiri ya uwezo, nimeshajenga msingi kwa ajili ya fensi na nimeshaanza kuleta tofali taratibu mpaka sasa hivi na kiasi cha tofali 120. Japo ni kiwango kidogo sana, lakini Waswahili wanasema ndondondo si chururu. Itafikia wakati Mwenyezi Mungu Allah atanijalia tafikia malengo. Lakini pia kama atapatikana mtu wa kunisaidia, milango iko wazi insha Allah, kwa kile mtu atakachojaliwa, iwe ni mtu binafsi, iwe ni serikali, iwe ni taasisi, tunamkaribisha aje atusaidie, kwa sababu ni swala ambalo kidogo sasa hivi linatupa changamoto ndio kubwa kabisa.
Ukiachilia mbali changamoto na imani, pia kuna maendeleo. Ni yapi maendeleo ambayo unajivunia sasa toka umeanzisha kituo hiki wewe na mke wako?
Maendeleo ambayo naweza nikasema najivunia, si kwamba kuna maendeleo makubwa sana labda ya kiuchumi, hapana. Isipokuwa maendeleo ambayo mimi naweza nikajivunia ni ile hali tu ya kuwatoa hatua moja watoto na kuwafikisha hatua nyingine. Hilo tu kwangu ndo naliona ni kubwa zaidi na la kujivunia. Kama nimeweza kumpokea mtoto akiwa mdogo, hajui mwingine hata kuongea, lakini mtoto akafikia hatua anaongea, unaweza kumuuliza kitu akakujibu, akafikia mtoto hatua akaenda chekechea, akaenda darasa la kwanza. Hilo ni kubwa sana, mimi najivunia, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Unawaambia nini waumini wa dini ya Kiislamu na wasiokuwa Waislamu kwa ujumla, na hata pia wakihitaji kukupata au mtu akihitaji kutoa msaada kwa namna moja ama nyingine, wanakupata vipi?
Kitu ambacho naweza nikasema au kuwaambia waliokuwa Waislamu na hata wasiokuwa Waislamu, lakini pia Watanzania wote kwa ujumla, ninawaomba support, ninaomba ushirikiano, lakini ninaomba kufungua milango kwa yoyote ambaye ana ushauri, maoni au hata msaada wa kuweza kunisaidia mimi. Maana inawezekana mtu akawa na maoni au ushauri unaowezesha kuwafanya hawa watoto waishi katika mazingira bora zaidi kuliko wanaoishi sasa hivi. Nitashukuru kwa ushauri huo, nitashukuru kwa msaada huo pia. Kwa yoyote ambaye atakuwa yuko tayari akahitaji kuwasiliana na sisi, namba yangu ya simu au namba zetu za simu ni 0767 26 99 62. Naomba nirudie tena, 0767 20, narudia kwa mara nyingine ni 0767 26 99 62, au namba nyingine Ni 0759 47 39 49. Naomba nirudie pia, 0759 47 39 49. Tunapatikana kwa namba hizo mbili, zinapatikana muda wote. Hizi ni faili. Faili hizi ni maalum kwa ajili ya kutunza kumbukumbu ya kila mtoto tunayempokea hapa na kuweka rekodi zake za maendeleo yake. Naomba ile karatasi. Pia karatasi ya usajili tunayo hapa, kama mtu atahitaji kuja kuiona tunamkaribisha, anaweza akafika hapa akaiona na akakagua.
Mtazamaji wa Zainab Online TV, huyo ndio kiongozi wa kituo hiki cha kulelea watoto wanaoishi katika mazingira magumu, na umeweza kumsikiliza. Ameeleza changamoto pamoja na maendeleo, lakini pia ameweza kuwataka waumini wa dini ya Kiislamu na wasiokuwa Waislamu kuweza kusaidia kwa namna moja ama nyingine. Mimi ni Hudi Hudi wa Zainab Online TV. Kama bado ulikuwa hujasubscribe, fanya kusubscribe ili twende sambamba zaidi.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.